Tu oh, story Kasongo Zakayo sijui hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Wazazi tuambie watoto yetu ya kwamba ni lazima tuheshimu ofisi ya rais, kwamba ni lazima tufundishe watoto wetu kuwa watoto wa hekima, wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa. Nchi zingine hazina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right. Na pia viongozi, mimi nataka muwe candidly clear, vile sisi tulivyokuwa tunaongea wakati wetu tulipokuwa na serikali yetu ya KANU siku hizo za zamani. Mtu akileta kichwa, mwambie wewe nyamaza, wewe ni mtu mmoja, huwezi kufanya watu wengine wapate shida. Wakati Rigathi alipokuwa deputy president, alikuwa anatuambia siasa tungojee wakati wa siasa. Alipofanya makosa kutaka kuwa mkubwa sana kuliko wenzake na mkamtoa nje, sasa yeye ndio kiongozi wa incitements. Your Excellency, even the abductions, sisi tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani. Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations that support civil societies. Let's not do that to incite and to inflame the country. Matata ikitokea, this country will not be the same.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo.
If you try me, mtakulana wenyewe. Mtawapaka kisirani mpaka muone. Kwani nyinyi ndio mtakuwa mkiua tu kila saa? Ai, what? Umbwa wewe.
Ninati mwana kwimbua Ngai andeke asianungamia na inasembangite na naibita na ndiviko bumbe ngali yakwa yakwata chesi yalika mutondoni yakwata vambi nekia livasi ngia na front ngia yambonya not now. Na ndi nyaje nyama ya bau mwana sioka ile ndinga ndio hii. We nethi hapa pesa ngulu ithela no nene uthela imwana ini sio mutangi wakwa saani isu ile ndinga ndio hii tumemsimamisha akarupita. Mwana ni huyu nathesha kio habari zenu salamu sasa. Ai kimwana mwingi nanena na imono we nakule nikata na makule mtanisaidia tusaidie umweza twende naongea na imoso asia weje lakini saa hii leo atupatie ngeri tatu itatu ni utavya baina kwa sisi hivyo na mambia namba wamane Na manenga malatia miko na maembe bu na mambumya menza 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 methokoania. Ana mima mino kuangali mambia sasa utatubeba. Ina mabingwa ngiye miomo. Na kaini mutabie monas. Kila mundu thinu e value. Ai kila mundu ejao. Na ndukone mundu ou umuthalau. E value.